Sasa naongea na wewe shoga yangu unayependa kope bandia. Zinavutia sawa na kuongeza urembo, lakini unafahamu hatari zilizojificha? Kwanza, kuna maambukizi ya macho. Kope bandia zinaweza kusababisha maambukizi hatari kama pink eye na blepharitis. Bakteria na fangasi hujificha kwenye gundi na vipande vya ngozi vilivyojikusanya. Utafiti wa mwaka 2023 uligundua kuwa asilimia 60 ya waliovaa kope bandia kwa mwezi mmoja walipata muwasho kwenye macho. Pili, kope asili kupotea. Uzito wa kope bandia unaweza kudhoofisha mizizi ya kope asili na kusababisha traction alopecia, hali inayoweza kuwa ya kudumu. Tatu, kemikali hatarishi. Gundi nyingi zina formaldehyde, kemikali inayoweza kusababisha mzio mkali, muwasho na hata uharibifu wa kornea. Nne ni upotevu wa kuona kabisa. Katika visa nadra, kope bandia zimechangia upofu wa kudumu kutokana na maambukizi mabaya. Lakini utajiuliza, je, unaweza kuzitumia kwa usalama? Ndiyo, lakini kwanza safisha kila siku, chagua gundi isiyo na formaldehyde, pumzika kila baada ya wiki 4 hadi 6. Urembo ni mzuri, lakini afya yako ni muhimu zaidi. Unavaa kope bandia? Tuambie kwenye maoni yako hapo chini.